Ya Embu ambapo utumizi wa dawa za kulevya umetambuliwa kama kichochezi kikuu cha dhuluma za kijinsia katika kaunti hii. Washiriki kutoka eneo la Makima, Mbeere Kusini wameibua wasiwasi juu ya uhusiano unaokuwa kati ya matumizi ya dawa za kulevya hususan bangi na dawa nyingine na ongezeko la visa vya dhuluma. Kamishna wa kaunti ya Embu aliangazia kuwa matumizi ya pombe hususan miongoni mwa wanaume bado ni sababu kuu inayochangia dhuluma za kijinsia.
Yale tumeona from this kikao ni ya kwamba tuko na shida kubwa ya drug na substance abuse. Maneno ya bangi, maneno ya pombe inachangia sana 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 hii tatizo la gender based violence. Imetokea vizuri sana kwamba at the root cause hii ni maneno ya drug and substance abuse, na ukiangalia ile the dynamics ya crime ile inakuwa inaitwa gender based na domestic violence, at the center of it ni alcohol and substance abuse, na ina affect hata vijana wetu sana sana vijana.
Gender based violence ama uuaji wanawake haifanyiki, inafanyika kwenye nyumba mahali tunaishi, inafanyika kwenye maeneo ambayo yanafaa kuwa safe, mpaka hata huwezi kujua. Najua umesikia mara nyingi mtu amekaa kwa nyumba amejifungia, anafunguliwa, anakuta amekufia pale na ameuliwa pale kinyama. Kwa hivyo ndio tukasema mwenye kujua hayo maneno vile yapo ni nani? Ni wananchi wenyewe.
Na ukisikia pale tumefika Kenya mzima, kila pahali ni kilio, wamama wameuawa, vijana wameuawa, na sana sana tukifuatilia ni wale ambao wanafanya hiyo kitendo, wengine hata hawajielewi, hujui ni shetani gani ambaye amekujia amewaingililia. Lakini kuna ile uvutaji wa bangi na kutumia madawa ya kulevya ambao tunaona imekuwa kiini kuu ya kusababisha vita na mauaji ambayo tunaona.
Naam, nao